Amen. Nafikiri kwamba hiki ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako wewe kijana ambaye unatarajia au uko kwenye mahusiano, Nahitaji unisikize kwa makini pia, tuende kuomba pamoja na wewe. Nahitaji niombe pamoja na wewe. Leo hii tunazungumza, kuna watu walio nje ya mahusiano kwa kuachwa, lakini pia kuna wengine wako ndani ya mahusiano, lakini wengine bado hawajaingia, wana ratiba au wana mpango wa kuweza kuingia kwenye mahusiano. Lakini pia nahitaji nikwambie kitu kimoja, huwezi kuendelea na neno la Mungu wakati bado moyo umeumizwa. Maana katika kitabu kile cha Mithali 4:23 anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sikiliza nikwambie mtumishi wa Mungu, sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, kama umeokoka, lakini pia kama bado mpagani, nataka niseme na kitu kwako. Lakini nianze na mtu ambaye bado ni mpagani. Huwezi kupata furaha ya maisha kwenye masuala ya ndoa wakati bado uko mbali na Mungu. No, no, no. Huwezi kupata amani ya familia wakati uko nje na mwenye familia na mkuu wa familia, huwezi kupata. Kwa hiyo, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye umeokoka, unamwamini Bwana Yesu, una uwezo wa kupata kilicho bora kwenye maisha yako, lakini kuna kanuni pia. Huwezi kupata kilicho bora wakati humtafuti Mungu, haumuombi. Wakati mwingine hautoi sadaka kwa ajili ya kuombea jambo lako. Wakati mwingine unatamani tu kutendewa una Mungu bila kumtafuta. No, no, no. Lazima kwanza usimame, wakati mwingine umtafute Mungu. Mtafute Mungu, mtumishi wa Bwana, ili kwamba Mungu akuonyeshe kile kilicho sahihi. Yes. Kwa hiyo wakati mwingine nataka niseme kitu kimoja, kabla hujaingia katika mahusiano, kabla hujaingia kwenye mahusiano, fanya hiki kitu ninachotaka kueleza ni kwamba anza maombi ya mara kwa mara. Anza maombi ya mara kwa mara. Ni kweli kuna watu wengi wanaku-DM, ni wengi ambao wanakutafuta, ni wengi ambao wanakuambia kwamba nakupenda, sitakuacha. Kuna vitu vingi wanakuahidi, lakini huwezi kumjua mtu kwa sura tu kumtizama. No, no, no. Lazima umtumie Mungu anayemjua ili kwamba akufanikishie katika malengo. Yes, huwezi kuamua wewe kama wewe, lazima yuko mwamuzi ambaye anaweza kaamua kwenye maisha yako. Yes, kwa hiyo lazima uzingatie hivi vitu, lazima uzingatie hivi vitu. Yawezekana kuna watu kabisa uko nao wanakuambia kila aina ya lugha nzuri, lakini kama huna Mungu huwezi kumjua mwema ni yupi. Huna Mungu huwezi kumjua mwema ni yupi. Kwa hiyo wacha asubuhi ya leo niende kuomba maombi haya na wewe. Najua kwamba Mungu atakufungua. Kama bado hujaokoka, nahitaji uweze kutafuta kwa namba zangu hizo ambazo ziko kwenye skrini ili kwamba tufanye maongezi. Kama umempokea Bwana Yesu, basi nizidi kukuombea zaidi na zaidi ili Mungu akuinue zaidi. Kwa hiyo nahitaji tuende kuomba maombi haya. Baba yetu Mungu mwaminifu unayeketi juu mahali ambapo pameinuka mno. Tazama, wakati huu ni wakati mzuri ambapo nahitaji nimsogeze kijana huyu anayesikiliza. Baba, nahitaji ukamwezeshe, ukamwoneshe mtu sahihi kwenye maisha yake. E Bwana Mungu wetu wa uzima, e Mungu wetu wa mbinguni, na kuomba usimame na umpe macho ya kiroho huyu kijana anayewasiliana naye. Naomba umpe macho ya kiroho ili kwamba aweze kutazama ni yupi ambaye ni sahihi kwenye maisha yake. Na kemea kila nguvu za giza, mamlaka zote za kipepo ambazo zinaweza zikajiinua na kumfanya awe duni katika moyo wake. Mungu wetu wa uzima, Baba yetu wa milele, tazama na kwenda kuvunja na kuharibu kila mamlaka zote zitazijipanga ziinuke kinyume chake na kwenda kuharibu na kunyamazisha kimya. Baba, tazama, unamjua na kumtambua, unamuelewa vizuri. Baba, nahitaji Mungu wetu wa uzima nimwombee mtu mmoja ambaye bado hajaingia katika mahusiano. Nahitaji Mungu ukamsaidie Baba, ukampe chaguzi sahihi. Nakemea roho za giza, mamlaka zote za adui zikapate kushindwa kwa damu ya Yesu. Navunja mamlaka zote za adui zikapate kushindwa kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Nakemea kila nguvu zote za adui. Baba, tazama, kuna mwingine nataka niombe naye Baba ambaye yuko ndani ya mahusiano lakini hajajua kwamba ni mwema ali naye, hajajua, hajaelewa kwamba ni mwema au ni namna gani. Nahitaji Mungu ukamfunulie, ukampe macho sawa sawa na macho ambayo Mungu unahitaji kumpa ni macho ya kutazama kama ni mwema, ni macho ya kutazama kwamba ni mwema na ni bora kwenye maisha yake. Nahitaji Mungu usimame Bwana. Nakemea roho za kila aina zikapate kushindwa, kila aina ya uchochezi wa kipepo, roho za giza, marafiki wasio wa haki, marafiki wanafiki wakashindwe kwa damu ya Yesu. Nahitaji Mungu ukasimame naye ukamwonekanie pia. Lakini kuna mwingine ambaye amevunjika moyo, ameachwa, yuko pembeni. Nahitaji Mungu ukamsaidie Baba, nahitaji ukamwonekanie, ukamwongoze, ukampe faraja pia naye. Asante Mungu uzima kwa neema na baraka. Mungu uzima, nahitaji ukaseme nao, ukawatetee, Koze pia wote walioko ndani ya mahusiano haya, nahitaji ukazungumze nao. Mungu, unajua kwamba kuna vitu ambavyo vinapeleka muda sana kufikiri mtu anapokuwa ameachwa, mtu anapokuwa ametengwa. Mungu, tazama, vinamchukulia mtu muda mwingi sana anapokuwa amewekwa pembeni na mwenza wake. Nahitaji Mungu akamsaidie, ukamtetee, ukamwongoze, ukamwezeshe zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Nahitaji uweza na neema yako na baraka zako, maana unasema kwamba Yesu Kristo, tuombe neno lolote utatenda, utafanya. Nami nawaombea watu wote walio katika mahusiano, zaidi ya wote ambao wako wananisikiliza mahali hapa Bwana, nahitaji neema yako na ikawafunike, ukamfunike binti huyu, ukamfunike kijana huyu, ukamfunike zaidi na zaidi katika damu ya Yesu Kristo. Na kemea roho za giza, mamlaka zote, roho za mashetani, roho za kila aina zikashindwe. Achilia binti huyu, achilia kijana huyu, huna nguvu na mamlaka. Na kemea roho za tamaa, mamlaka za kila aina zikapata kushindwa kwa damu ya Yesu. Baba, tazama, wakati huu ni wakati mzuri, wakati mwenye neema na baraka, wakati ambao Mungu nakemea kila mamlaka zote, na nahitaji Baba ukamuonekanie pia. Baba, tazama, ni wakati mzuri, nasema asante kwa neema na baraka na kibali katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Asante kwa neema na baraka, utakwenda kuonekania na kumpa macho sahihi ya kuona ni yupi mwema, ni yupi bora kwenye maisha yake. Asante katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Basi niite Samuel Yilakoze au Samueli Tangi Yilakoze. Basi nahitaji uchukue namba yangu mahali hapo kwenye skrini ili tuwasiliane zaidi, tuombe maombi ya kina zaidi ili kwamba tuzidi kufunguliwa na Mungu, tuwezidi kwenye. Lakini pia kuna ushauri mwingi ambao unaweza ukaupokea ukaupata pale ambapo utakuwa na mawasiliano na mimi pia. Lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp hapo kwenye description unaweza ukabonyeza linki ukajiunga na grupu letu la WhatsApp na kuenda kupata maarifa zaidi. Mungu akubariki. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Uwe na siku njema.